Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana na wanawake huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ya kuendesha sio tu bodaboda bali pia kuzitengeneza zikiharibika, yapatia wanufaika kujiamini na sasa wanatoa ushuhuda.
Hii kazi ambayo nimejifunza, ninashukuru kwanza sababu imenifanya kuwa mtu mzima, najitegemea mimi mwenyewe.
Na katika kujifunza lugha ya Kiswahili hii leo tunamleta kwako Joram Nkumbi. Huyu ni mlumbi wa Kiswahili kutoka Tanzania. Je, anatuchambulia neno gani? Basi ambatana nami hadi mwisho. Karibu. Ni Alhamis ya tarehe 16 ya mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Mwenyeji wako hapa studio ni mimi Flora Nducha kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Basi leo tutakuwa na mada kwa kina na inamulika mafunzo yanayotolewa na Umoja wa Mataifa kwa vijana na wanawake huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa lengo la kuimarisha amani na usalama. Lakini kwanza tunakuletea muhtasari wa habari leo. Msomaji ni Assumpta Massoi.
Asante Flora. Soko la ajira duniani linakumbwa na changamoto kubwa kutokana na mivutano ya kisiasa na kijiografia, mabadiliko ya tabia nchi na madeni yasiyolipika, huku uchumi wa dunia ukipungua kwa kasi, imesema ripoti mpya ya shirika la Umoja Mataifa la kazi duniani ILO kuhusu mwenendo wa ajira na mtazamo wa kijamii duniani WESO, iliyotolewa leo Geneva, Uswisi, ikitanabaisha kuwa vijana wako hatarini zaidi. Eckhard Ernst ambaye ni afisa wa ILO akihusika na uchumi mkuu anasema
Young people have always faced a higher risk of unemployment than adults.
vijana mara nyingi wamekuwa wanakumbwa na hatari ya kukosa ajira kuliko watu wazima, lakini kinachotia hofu zaidi ni kwamba vijana wengi zaidi hivi sasa hawafanyi kazi au hawako shuleni kuliko ilivyokuwa mwaka 2023.
But what is even more worrying now is that many more young people are not working or studying than they were in 2023.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ukuaji wa uchumi ulipungua kutoka asilimia 3.6 mwaka 2022 hadi asilimia 3.2 mwaka 2024, na hali hiyo inatarajiwa kuendelea katika mwaka 2025. Shirika la Umoja Mataifa la kusaidia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema mashambulizi ya vikosi vya Israeli yanaendelea kwa nguvu katika ukanda wa Gaza siku moja baada ya kutangazwa mwafaka wa usitishaji mapigano huko Gaza, yakihusisha mashambulizi ya angani, ardhini na baharini ambayo yamesababisha vifo vya raia na uharibifu mkubwa wa majengo ya makazi pamoja na miundombinu ya umma. UNRWA inasema operesheni hizo za kijeshi zinaendelea huku kukiwa na uhaba mkubwa wa misaada ya kibinadamu na uhaba wa mafuta ukitishia kuzuia utekelezaji wa operesheni muhimu za kibinadamu. Na shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO leo limezindua ombi la dharura la afya kwa mwaka 2025 linaloangazia vipaumbele muhimu na rasilimali zinazohitajika kukabiliana na dharura 42 za kiafya zinazoendelea duniani. Kati ya dharura hizo, 17 ni mizozo ya kiwango cha daraja la tatu, suala linalohitaji msaada wa haraka na mkubwa. Ombi hili linataja mahitaji ya dharura ya huduma za afya, rasilimali na hatua za kuingilia kati ili kushughulikia mizozo hiyo tata na kuhakikisha hatua za pamoja ili kulinda makundi yaliyo hatarini na kuzuia kuathirika zaidi kwa hali ya afya duniani. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Flora.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi tutajifunza lugha ya Kiswahili ambapo leo utasikia ufafanuzi wa neno na tunakuletea maana ya neno ukonavi au jazua. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي.
Unafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Lakini pia unatupata katika televisheni mbalimbali washirika wetu, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa pamoja na makala. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele. Sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake wa kulinda amani nchini humo MONUSCO Ukikabidhi wiki iliyopita kwa serikali ya jimbo la Kivu Kaskazini miradi ya kusaidia jamii kiuchumi ikilenga wapiganaji wa zamani, vijana walio katika hatari na wanawake walio katika mazingira magumu. Mradi huu uliogharimu zaidi ya dola za Kimarekani 99,582 kupitia kitengo cha MONUSCO cha kuwezesha wapiganaji kujisalimisha, kupokonywa silaha na kuwajumuisha kwenye jamii au DDR ulitekelezwa kwa miezi 6. Kwa kina basi ungana na George Musubao, mwandishi wetu wa Maziwa Makuu. Kwako George.
Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC, ndio kitovu cha mafunzo ya ufundi stadi kwa wanufaika 310 wakiwemo wapiganaji wa zamani kutoka makundi yenye silaha, vijana walio katika hatari na wanawake walio katika mazingira magumu. Kati yao hao 30 waliopewa mafunzo ya kutengeneza na kuendesha pikipiki za usafiri au bodaboda, 30 mafunzo ya kutengeneza simu na wengine 150 walijifunza kutengeneza sabuni, kufuga sungura na kusuka vikapu. Bi Valeri Mubawa, mama watoto 10, ni mmoja waliojifunza kutengeneza pikipiki na mashine nyinginezo. Anasimulia jinsi alivyopatwa na MONUSCO kupitia DDR, akisema quartier anamaanisha kata, femme vulnerable, wanawake walio katika mazingira magumu.
Walipita ndani ya maveni na quartier wakitafuta wa femme vulnerable, les jeunes à risque na ba ex combattants. Tukapata bahati ya kukua parmi benye balikamatiwa, tukaanza mafunzo. Balitufundisha, tulijifunza kwanza théorie, tukafanya pratique ku terrain ya Boskolaki, kisha toka ku Boskolaki tukaingia kufanya mécanique. Manake hapa niko motard na niko mécanicienne.
Hapo moteur anamaanisha hii sasa hivi ye ni mwendesha pikipiki na mekanisien ye pia ni fundi wa kuitengeneza. Akielezea alivyojifunza anasema.
Mimi binafsi wakati nilisikia kama kuna watu wanahitajika kwenda kujifunza, sikuangalia umri wangu, nilizisikia na mimi naweza. Niliona inafaa na mimi nijue kazi ya kujitegemea, nisimtegemee mume au mtu mwingine. Kama unapenda kitu unakiweza. Ilinisukuma na mimi niingie kwenye kazi, kwenye majifunzo, ili na mie leo nikuwe najitegemea, nikuwe mtu kama wengine, sababu kazi si ya wanaume tu, na sisi wanawake inafaa tuingie kwenye kazi. Kazi ya mikono ni ya lazima kwa kila mtu, sababu ni kazi ya kujitegemea.
Bi Mubawa Valeri akatoa shukrani kwa Umoja wa Mataifa akisema moto anamaanisha pikipiki.
Hii kazi ambayo nimejifunza, ninashukuru kwanza sababu imenifanya kuwa mtu mzima, najitegemea mimi mwenyewe. Ndakamata moto, mimi natumika na moto, mimi napata versement na mimi napata ya kukula nyumbani. Ile ye tutakuwa natia mukopeki mu coopérative itanisaidia kufanya projet ingine ya siku ingine, na wakati ndakuwa nikijitegemea sitakosa franka ya kulipia mtoto kwa masomo, sitaombaomba, sitaenda sema munisaidie, sababu niko na kazi ya kujitegemea ya kuingiza ration siku kwa siku.
Kwa upande wake, Jean-Claude Bahati Muindo, kiongozi wa timu ya sehemu ya DDR MONUSCO, akielezea kuhusu mradi huu.
Miradi yenyewe ambayo tulifikisha kumwisho ilikuwa miradi tatu ambayo wanaita reduction de violence communautaire ama mkiingereza wanaita community violence reduction. Ni miradi ambazo zinafanywa na section DDRS ya MONUSCO kwa kusaidia wale wa vijana ambao walikuwa ndani ya vikundi mbalimbali ambavyo vinamiliki silaha, pia na wengine wa vijana ambao wako mbele ya hatari ya kukuwa recruté na magroupes armes na vikundi mbalimbali ambavyo vinamiliki silaha. Wote kwa ujumla, kwa hiyo miradi tatu ni watu 310, yani 310.
Na mwa hiyo 310 kuna wa ex-combatant kiasi ya 85 ndio wa ex-combatant. Kuna wamama 90 na wa vijana walikuwa 135. So hao watu tunawatia ndani ya cooperative tatu. Yani wale ambao watakuwa ndani ya cooperative ya moto ni 80, na wale ambao watakuwa ndani ya cooperative ya kutengeneza telefoni ni 80, na alafu wale wengine ambaye walibahatika na hiyo mradi kama vile ile lavage moto ambayo iko Munigi, Mugunga, ama hiyo kufuga lapin sungura, wale wote ni 150.
Nikamuuliza Bwana Jean-Claude, mmefundisha wanufaika hawa nini?
Na hiyo miradi ilikuwa kutengeneza moto na kutembeza moto. Hiyo ni mradi moja. Mradi ya pili ilikuwa kutengeneza telefone ama simu, na ingine mradi ilikuwa mradi ya kusaidia communities ama jamii ambazo zilikuwa Sake na Mubambiro. Unakumbuka ya kwamba hapo Mubambiro kulikuwa camp ambayo ilikuwa ikiweka wa ex-combatant wa Kongomani.
Kutoka jimboni Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UNNews.
Shukrani sana George Musubao kwa mada hiyo kwa kina, na heko MONUSCO kwa mafunzo hayo ya stadi za kuwezesha wanawake na vijana ili kujikwamua kimaisha. Sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Hii leo ukumbi ni wake mlumbi wa Kiswahili Joram Nkumbi, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Afrika la Viongozi Vijana kwa upande wa Tanzania. Leo anafafanua maana ya neno ukonavi au jazua.
Alipoolewa yule biharusi alipewa ukonavi. Ukonavi ni nini? Ni zawadi anayopewa biharusi akikutwa kwamba alikuwa na kizinda. Kizinda ama ni bikra, hakuwahi kumjua mwanamume, atapewa ukonavi ama wanasema jazua pia Waswahili. Nasikia siku hizi biharusi kupewa jazua imekuwa nadra kama barafu jehanamu, maana kwamba ni nadra kweli kweli, ama kama kuona barafu ya kukaanga, unajua haipatikani mambo yale. Kwa siku hizi watu wanaolewa lakini hawapewi jazua wala hawapewi ukonavi, yani zawadi anayopewa biharusi akikutwa kama ana kizinda.
Shukrani sana Mlumbi Joram Nkumbi kwa elimu hiyo. Basi nami nakunja jamvi hii leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida letu lingine la video. Lakini kwa upande wa vipindi vyetu vya redio, kumbuka vinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Hivyo kesho Ijumaa pia utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari hizi pamoja na video nyingine mbalimbali kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa X ni HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN kupitia Play Store na App Store. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha jarida hili, jina langu ni Flora Nducha na kutakia amani na kwa heri kutoka hapa Umoja wa Mataifa, New York, Marekani.